Ujenzi ambao ni wa msikiti wa ghorofa mbili, msikiti ambao ukishamalizika ndio utakaokuwa msikiti mkubwa pekee ndani ya mkoa wa Pwani. Umeanza foundation ya ujenzi wa msikiti huu mpaka ulipokamilika katika hatua hii ya maguzo mnayoiona. Ukikamilika msikiti huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 1.5 pesa za Kitanzania. Mpaka tarehe hii ya leo, kupitia wadau mbalimbali na waumini wanaoendelea kutuchangia, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 60. Milioni 60 tumeshakusanya ili tuweze kupata kiasi cha shilingi milioni 200 ambazo zitatuwezesha kumwaga slabu hii ya kwanza ambayo tunaiona inayotakiwa kufuatia baada ya maguzo haya 34 yaliyosimikwa ndani ya foundation hii. Kwa waandishi wa habari, leo tumewaita hapa ili mtusaidie kupaza sauti ziwafikie wale ambao tunawakusudia ili waweze kutuchangia kutoka milioni 60 ambayo tuliyokuwa nayo kupata milioni 140 ili biidhnillahi taala kabla ya mwezi Desemba 2025 tuwe tumefunika hii slabu ya kwanza kuweza kuelekea kule kwenye ghorofa mbili. Kubwa ambalo tunaanza nalo ni kumwelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kumuomba kupitia hadhira hii Waislamu wa mkoa wa Pwani na Masjid Quba, tunakuomba Mheshimiwa Rais, wewe ni mdau wa maendeleo kiserikali na kijamii na kidini, basi tunakuomba sisi waumini wa Masjid Quba ambao tunajenga huu msikiti na tayari mkononi tuna kiasi cha shilingi milioni 60, basi wewe na marafiki mbalimbali uliokuwa nao uweze kutusaidia au kutuchangia tuweze kufikia kiwango cha shilingi milioni 200 ili tumwage hii slabu ya kwanza. Tunaomba hili Mheshimiwa Rais, wewe binafsi pamoja na marafiki zako wote, na huku tukikutakia kila la kheri kuelekea uchaguzi mkuu. Umewafanyia mengi Watanzania na jibu la mazuri ambayo umewafanyia Watanzania tutalithibitisha Oktoba 29 insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kupiga kura Watanzania sote, tutadhihirisha wema ambao uliotufanyia Watanzania wote kwa kipindi hiki kifupi.